Ya, we mchungaji Bonface Makanda, uko mzima?
Naam. Sijambo, nashukuru.
Wonderful, wonderful.
Amen.
Mimi naona tu watu wakizungumza, naona comments za watu, naona watu wakiuliza uliza maswali.
Naam.
Unajua na kuna kitu ambacho nilikuwa, kuna mtu tu aliongea kitu na nikarudi nikafikiria, wow.
Naam.
Mungu huwa anatupatia gifts nyingi sana. Mungu ana deposit ndani yetu.
Naam.
Yani ni kusema kwamba hakuna mtu ambaye ako tupu.
Hakuna mtu.
Mungu amedeposit kitu ndani yako.
Yes.
By the way, nilikuwa nasoma Mithali 18:16, zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu.
Naam. Naam. Mm-hmm.
That your gift will make you sit with kings, with queens, inakuleta, you know.
Yes. Yes.
Lakini sasa wengine wetu hatujui kutumia kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu, ama ni kama hatujui kwamba ndani yetu kuna kitu.
Naam. Unajua, yafaa ujue kwamba nobody is a nobody.
Mm? Mm. Yes.
Nobody has exactly, and nobody has nothing to offer.
Nobody is a nobody. Yeah. Mm-hmm. Mm.
And kitu watu wanakosea ni kwamba wanadhania for me to be successful, for me to be great, I must have this position, I must have this title.
Mm. Mm. Mm.
That's why watu wametamka na matitle zingine za ukora ukora mingi.
Mm. Mm.
Mtu ni kijana tu ameokoka juzi, hajasoma, anajiita daktari, mimi ni doctor nini.
Mm. Mm-hmm.
Ni kwa sababu hawaelewi vile Mungu anafanya kazi. Unajua nini dadangu?
Ndio.
God does not bless a title.
Aha.
God blesses a responsibility.
Responsibility.
Yes. He doesn't bless a title.
Mm.
He blesses a responsibility.
Mm. Mm.
What you are doing. And that's Biblia inasema kwamba the gift in you, katika lugha ya Kigreek hiyo gift inaitwa charis.
Mm. Karis.
Charis.
Karis.
Charis inamaanisha God's gift to the undeserving people. Yaani zawadi ya Mungu kwa watu ambao hawafai.
Oh. Mm.
Na hii zawadi ambayo Mungu ameweka ndani mwako ndio inakutoa, inakupeleka, inakukalisha mahali pakubwa na inakukalisha na wafalme.
Mm. Mm.
Niko na mfano.
Mm-hmm. Tupatie.
Unapoenda katika msitu, kuna miti tofauti kadha wa kadha ambayo haina umuhimu, lakini kuna mti fulani ambao unapendwa kwa sababu ya ugumu wake.
Mm. Mm-hmm. Mm. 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 Mm-hmm.
Huu mti uko kule msituni mbali, lakini kuna watu wanaenda wanaugundua, wanauchukua, wanauchonga, wanatengeneza vitu vinaitwa toothpick.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Inatoka kwa msitu kule Kindaruma ama si wapi kule Kakamega Forest, umetengeneza kuwa toothpick.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Hiyo toothpick inajikuta iko kwa hoteli Intercontinental, mahali wazungu wako.
Wewe. Eh.
Ingekuwa mti ya kawaida ingebaki wapi?
Eh.
Kwa forest.
Uko. Mm.
Lakini kwa sababu imefanyika ya dhamana kulingana na kazi ambayo inafanya, inaletwa kwa meza mbele za wakubwa.
Mm. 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 Mm-hmm. Hey.
Nini watu, sikia dadangu, it's the solution you offer that makes you relevant and puts you on demand.
Mm.
What solution are you offering that causes people to look for you and put you on the high table?
Mm-hmm. Mm.
That is the challenge. When you discover that, you will shine in life.
We. Anaitwa Mchungaji Bonface Makanda. Thank you so much. Umesikia maneno hapo. Haya.